Kwanza hebu leta hii kofia yako. Kwanza wewe ni umbwa sana na sia na mimi.
Tufanyie load test. Shika hiyo.
Anataka
Leo ni sisi tunafanyiwa. Aya.
Nilikuwa nikuja hapa nijifanyie mtoni wangu angalau nipate ka kitu. Nakuja msana kuja na Nigeria na hadi hata ana do mzee.
Bebe hivi kwa kichwa kwanza hivi ndio mambo yaende vizuri.
Oh, so mama kwa kichwa.
Kwanza wewe mbona unanisongezea kitu karibu, unataka kunipea doa ama utanipea?
Nakuuliza unaenda kufanya nini?
Kwani biashara zangu zinakuhusuaje wewe pia?
Sasa unavyo unakaa mtu mwenye anaenda soko kuendea mboga.
Hizi ni kamba gani zimefunga? Hizi ni kamba za mboga.
Kwanza wewe ni umbwa sana na sia.
I don't want peace. I want problems always.
Hello people, huyu ni Mercy Junne hapa na tunaenda airport kuchukua mtu na Kim.
Yes.
Nakumbuka Kim, brother yake Peter.
Walai.
Kim, hebu aongeleshe.
Hello my people, ni Kim, the brother to Peter, kama mnaweza kumbuka ni ule brother ya Peter. So leo guys niko hapa tumeamua kwenda kuchukua mtu tukiwa na Mercy. So
Mwambie pia unataka kusafisha mtaa.
Ndo hiyo sasa. Juu niliona kazi ya Mercy na kenye Mercy anafanya ni kazi nyingine safi, nikaamua let me chip in. So nikaamua kudecide nifanyie hii kazi tukiwa wote, at least tusafishe mtaa, wasee wasikuwa wanaumia venye Peter aliumia. Wewe pia nyinyi hamkufurahia venye Peter alienda, si ndio?
Na chenye nimeshangaa ni wewe mtu uko na do, mtu yani uko well up.
Yes.
Ama Peter alikunyang'anya kila kitu ukabaki maskini.
Not really, si eti.
Na ringi.
Na ringi.
Si ndio?
Anya bado nafikiria kitu hadi saa hii.
Pia mimi niko hapa.
Like you have money.
Yeah.
Mwambie pia mimi niko.
Yes, na achangi nyuma.
The silver mwenyewe.
Niko area.
Au sio?
Nataka kuingia mnet kidogo.
Muhesh.
Au sio?
Lazima tumpe hiyo kura.
Na kawaida yetu Kama kawaida.
Kama kawaida.
Vile inafaa.
So guys, hiyo ni Kim, brother yake Peter. Peter hayuko. Kim akaniambia June, sasa pia mimi niingie mtaa, at least nisafishe, si ndio?
Yeah.
Yeah, vile inafaa unajua, Kenya Peter alipitia, siwezi kubali maboys wengine wapitie au mademu wengine wapitie kitu kama hiyo.
So ulijifunza kitu?
Yeah, nililearn by the way. So I have to Vile inafaa wa subscribe the channel.
Waweze kusubscribe, eh? Na sasa tunaendea nani huyu jamaa anaitwa nani?
So tunafaa tunaendea Rogers, msanii anaitwa Rogers.
Rogers. Huyo ashafika.
Yeah. I think Rogers asha.
Roger. Nilikuwa na kiateka anaitwa Rogers.
Oh, yeah, acha.
Walai.
Alikuwa Mganda. Ama pia ni Mganda.
Hatujui.
Rogers amekwambia ni kabila gani ama hiyo ni yake? Hiyo ni personality yake.
Sasa hiyo sasa hiyo ni his personality, wacha tufike tutajulia mbele.
Au sio?
Tusikuulize that much details.
Wow.
Yeah.
So guys, mnaona Kenya?
KDT, KDU I mean, KDU imetoa karatasi ya KDU bana. Tuko kwa KDU.
Kwa gari mpya. So guys, vile tunawaambia Kenya is beautiful kama kawaida. Unaona JKIA? By the way, hakunanga airport safi kama JKIA.
JKIA ni nzuri. East Africa, Afrika mzima.
Afrika mzima, hata niseme nchi mzima.
Acha tuseme Afrika, nchi mzima ni uongo.
Are you for real? Wallahi.
Enda US. Unaona nikiwa US ilikuwa smart sana.
Hebu sema nikikuona. Mbona unaibika?
Trump ni venye Trump eh.
Alikufukuza.
Hapana. Nilikuwa naenda kusalimia nani? Cousin yangu. Anaitwa Gradius.
Gradius.
Gradius mtu yangu.
Thaddeus ama Gradius?
Thaddeus.
Thaddeus.
Thaddeus nienda German, German Thaddeus ni pesa ya DT. Thaddeus ye, German nitaenda.
Wallahi.
Nataka niende German, anakuja this week. Na akikuja
So guys, mnapandia pale ndege, acha niwaonyeshe kwanza ndio zile ndege. Hii ndio uwanja wa kwenda kupanda ndege Kenya, hiyo Kenya Airways, ndege kubwa. Eh? Umeiona vizuri, mjaiona ndege ndio hizo.
Mimi naenda Saudia.
There, why? Kuosha vyombo.
Naenda Saudia kuosha vyombo,
Kuosha choo, fue.
nioshe choo.
Hata hufai kuenda Saudi, unafaa ubaki huku tukupee kura. Wewe unafaa uoshe ofisi.
Aoshe ofisi.
Clean the table akiwa pale hivyo kama the MCA, hiyo ndo kazi yake ku clean the office. So hiyo ndo work yake kwenda Saudi.
Director wetu ndio huyo nyuma. Unamulika kwa side mirror.
Oh, unajua nashangaa namulika na wapi? Ndio hiyo, sio hiyo.
Usimulike.
Kuna gari mnakona pale. Kaonekania kwa umbali. So guys, tumefika, acha tupark gari.
Tunaingia parking.
Unaona parking, mahali pa kuegesha gari. Pia sisi tunajua Kiswahili sisi wa Nairobians.
Kenya.
Kiswahili ya kuiba.
Kama Mombasa unaandikiwa weka hapa gari.
Mulika venye na sense. Unaona ni venye naifanyia. Twende juu.
So guys, acha ni stop.
Twende majuu.
Tuini, twende arrival.
Yeah.
Nilisikia kwa Johncena akisema departure.
Peleke mpaka parking.
Twende. Unapeleka parking?
Usikate mpaka parking.
Yeah.
Haya vile mwisho amesema. Si yao. Unaona vile parking inakaa ni safi, hatuwezi pata karatasi chini.
Twende juu.
Na si opta kulana director.
Director amezoea kunipeleka juu, acha pia mimi nimtangulie.
Parking imejaa. Unataka kujua watu wanakuja Kenya, parking imejaa. Naona zote ni red. Hakuna green mnaona hapa. No green, red. Parking is full.
Au sio?
Parking is Kenya tuko na masongo lakini pesa zinanga kelele zionge.
Hapa kuna parking.
Wapi? Mbona green wapi? Ndio ile green.
Na hapa lazima ufuate sheria ya barabara.
Kuna mbele huko parking green ndio unaona mbili.
Wapi?
Ala ndio hii parking hapa kuna green hapa.
Ndio hii. Parking ndio hii.
Imagine mheshimiwa leo anateseka akitafuta parking.
Imagine. Ipo siku mtakuwa unapigiwa tu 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 tu. Ndio watu walisongea nipite, si ndio?
Ni kweli insha Allah.
Au sio?
Vile inafaa.
V8 ndio hiyo.
Siku moja nakuwa governor.
Kama Mungu atamaningi V8.
Acha nipande pande miaka.
Sasa tumefika guys.
Alafu nitakuwa the youngest governor in Kenya, in Africa, in America.
Sawa guys, wacha tu nini? Wacha tujipange.
Unaona wametufuata. Yeah.
Tunde tulete msee Kenya, tumkaribishe Kenya.
So tume make sure
Make sure umesubscribe.
Kim ameingia mneti.
Bana.
So make sure umeweza kusubscribe. Na kawaida yetu Kim,
Kama kawa ni kutoa uchafu yote.
Kama kawaida.
kama kawaida.
Kama kawaida. Msemo ni ile ya silver au sio?
Umejisunda.
Mimi niko fit, niko.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver na hii ni Silvers TV.
Na Mercy Junne. Na hii ni Silvers TV.
Guess what? Leo tunaenda majuu, tunaenda US kidogo kutembea.
Tunaenda macho.
Najua mnashtuka sana. YouTube tumeachana nazo. Hatutaki mambo na YouTube. Mwambie.
Tunagawa, tumegawa.
So hii ni Silvers TV.
Silvers TV.
Bye bye. Tunapenda sana.
Till next time.
Acha tuende tupande ndege. Tumeamua leo kufanya pamoja, lakini tuambie ukweli.
Acha tuambie ukweli. Hebu ambie.
Tuambie wewe ama niseme ama unaona aje?
Sema. Wewe sema.
Si useme. Sema nusu niseme nusu.
Sema nawe. Anza alafu mimi nimalize.
Niseme. Niseme nisiseme.
Sema.
Make sure umeweza kusubscribe.
Subscribe.
Kuna mtu amekujiwa hapa. Kuna mtu rafiki yetu alitaka tumkujie, lakini tukasema badala tumkujie, tuna kazi mingi, hatuwezi kujia mwingine, tuwaeke video mrefu, hatuwezi manage kufanya kukujia huyu tuwachanganye, tukujie huyu tukujie huyu.
Juu tuko na kazi mob. Tuwachanganye.
Kuna kijana mzuri ambaye mnampenda sana, brother yake Peter Krashi.
Sana. Crush wenu.
Kijana ako single.
Alisema hataki story ya madem juu alilearn from his brother Peter.
Atapata demu hapa tu kwa ya nini.
Mpende, mkimwonyesha love atawapenda.
Mpende na muweze kusubscribe kwa YouTube, tuko na yeye.
Ayo. Subscribe.
Kijana mzuri kuja, ndio huyu mumulike. Tulikuwa tumeficha nyuma ya kamera.
Mtu mbadi.
Kijana ambaye mnampenda.
Au sio?
Au sio?
Eh? The Silvers. Eh?
Silver TV.
Ndio huyo.
Shikilia sasa ni wewe. Sasa tuone.
Jioni. Yeah.
It is you.
Sasa
So hello guys. Kama mnaweza nikumbuka mi brother Peter. So vile walimwambia hapo awali, eh? Ni mama kusafisha uchafu huu mtaa, eh?
Tufanyie loyalty test.
Eh?
Shika hiyo.
Unafanya
Anataka kutufanyie.
Leo ni sisi tunafanyiwa. Tulikuwa tuna prank, si ndio?
by the way, inaweza kuwa fiti nikifanya, si ndio? Hapo unataka aje?
Lakini sasa mimi nataka nijifanye nimevunjika mguu.
Like
Haya. Hey, babe.
Aha, mimi niseme nanyesha.
okay, so
Nijifanye nimevunjika mguu na kama unanipenda. Haya, niliumia nimetoka Saudia.
Ukija ukilimu. One lege.
akuja kile.
Nilikuwa naosha kijiko.
One leg.
One leg.
Alikijiko.
Nilikuwa naosha kijiko ikaanguka.
Eh? Sasa onda ameumia.
Amekuwa one lege.
Ashaanza kuona, imagine. Oh? So guys, sasa before nifanyie hao the loyalty test, eh? So kuna this guy ni beshta kina, anajiita Roger, beshta
Roger.
Roji.
kina John, eh? So ali contact hawa.
Ama Roja.
So na pia nikasema this industry vile ilisafisha nini ya Peter, so
Oyo oyo.
Chani kikwambie.
ikabidi hata mimi nijilete, so nisaidie hawa sio kufanyia kazi, eh? Juu unajua hata mnashindwa, wewe brother Peter mko rado ni nini, pesa si kitu. What matters hapa hivi ni hata mimi ndio yao sitaki.
Wewe hutaki pesa zao. Nataka tu views. Nataka tu subscribers na views from them.
Ndio hiyo, we need just your support. Hizo subscribers, views, mshare vile tunasafisha uchafu, eh? At least usafishe uchafu kuna kuwa na changes in this life, eh? Kila mtu anakuwa na ile dignity yake, heshima inakuwa na love inakuwa. So hiyo ndio love nataka, lakini love ya madem sitaki kama kawaida. Ni love kutoka kwa Peter, hiyo sitaki.
Atawapenda tu msijali.
But mkinishow love vile mliambiwa, I will think about it. But for now tumekuja Roger.
So this guy wacha tu pia tumfanyie the loyalty, eh? Tuone kama kuna uchafu kwa ndoa yake, the love itself, ama tujue au sio?
Au sio? Na kawaida yetu wewe usikose kuambia, waambie kawaida yetu kama kawaida, unaweza waambia.
Ni kama kawaida. Au sio?
Au sio?
Si hatufichangi ukweli.
Tunatoa uongo.
Eh? Sasa
Nje uongo inajulikana.
Tunasafisha.
Alafu kuna kitu nilikuwa nasema,
Tunasafisha.
yes.
nimesahau. Nikumbuke, huyo jamaa ukimuona vile tumemdesign. Hata hizo nguo unajua tuna mali nimemtafutia.
Sasa unajua mambo ya Silver ni nani, eh? Ama umesahau, eh?
Ukimuona jamaa tumwambia hani anakaa kama anaseteka.
Mambo ya mwe.
So tumemdesign hivyo.
Eh, ndo tajiri.
Lakini jamaa ni tajiri. Tajiri mkubwa.
Ah, si unajua pia Peter alikuja hapo hivi kaa kiwete fulani, lakini at the end of the day.
Manze, kumbe ako na mihela.
Saizi June, Mercy Junne amempea ile Nigerian bag.
Ilikuwa ya Wesley.
Ilikuwa ya Wesley. Wesley alikuwa ametoka Ujerumani.
US. Nafanya watu wengi eh.
US.
Eh.
So ni hivyo. So kazi kwako.
Sasa leo huyu jamaa wetu alisema okay, jamaa wetu leo amesema sijui anatoka from UK.
Microphone nimepandisha juu.
Sawa, acha tuwe tujue hiyo, that's the information mimi niko nayo. Unajua mimi siulizangi details sana mpaka nione msee.
You have to, ndo fans waelewe.
So mpaka tu, yeah.
Jamaa anatoka UK. Based on that.
Sasa unaona, in fact kama anatoka UK ndio information kuna. So acha kuje ndio tutamquestion that further. So unajua tu Kim ni msee anaanza anaendanga deep to the bottom, eh. So lazima tutaenda hivyo hivyo hivyo
Na watu nilikuwa naomba na request, niko na request moja. Mwende msubscribe to The Silver Family.
Family.
The Silver hiyo tu, hiyo ingine, hiyo pekee, hiyo tu ndio hatutaki zingine.
Family.
The Silver Family. Tuko 10K at least tusonge 11, 12, 13 up to 20,000K subscribers.
vile inafaa.
Nataka pia ukuwe na mtu ufungue family channel.
Family YouTube.
Tuanze ku prank mke wako, mdemu.
By the
Hiyo ni idea fiti.
sasa
Cheki walai.
sasa
Nataka hiyo lazima.
Ama wewe Amina nani?
Si wewe Amina sasa.
Lakini haiwezi, hiyo ni tabu.
Amina alikuwa anakupenda.
Hiyo ni tabu. Ni shemeji yake unajua.
Amina.
Au ni shemeji, au ni shemeji.
Ule alikuwa shemeji, lakini sasa
Hiyo ni mbaya.
Mona.
oya acha.
Mbona bado ni shemeji?
Mona ni shemeji tena.
Sister Amina.
Sasa nyoka mdogo pia unataka wewe, hapana.
Ndio kuna wengine wanafanyanga hivyo, kuna kabila zingine wanafanyanga hivyo.
Cheki, achana naye. Hiyo achana naye.
That's bad.
Hiyo tafikiria kitu kingine.
Sasa kama mtu anakupenda aseme.
Msiseme lakini muongee.
Na pia akuwe na pesa kama uko nayo.
Najua okay, mimi kinaweza sema tujipange tu kwa sababu hata mimi
Akuwe amejipanga. Akuwe si mwenye anakuja kukuona sijue ni celeb anakutaka.
Kunyanyasa.
Tajiri. Sasa cheki tufanye kitu imetuleta, si ndio?
actually
Utakuja na atakuja kuwa na YouTube ambao ni family. Na tamani sana na mrembo wako tumprange pia.
the family
Kwa Kim's family.
mrembo. Okay, ndo atafutia mrembo tu ndo mnataka. I'll find you one.
Kim's Family.
Kims. Oh, by the way, the silver steel.
Sawa. Wacha tusi waste time.
Iko BA.
Bye.
Jamaa atachoka.
Wewe shikilia, tafuta mlemavu wako, lakini si mlemavu.
Okay.
Umpeleke. Uende mtolee.
Niende naye.
Ah, hey, yes, ndio umeshikwa.
Uende msaidie kumtoa pale.
Mwesh, shikilia tu hapa. Ni mimi na wewe. Hebu tuende tufanye hii shughuli. Wacha tutafute mtu wetu. Hmm? Yes.
Si wewe.
Labda jisafishia rada.
Tuende, kuja tuende pamoja basi.
Eh?
Kuja halafu unipe psych.
Aya, waitwa, kimbia, hebu kimbia tuone.
Kujako.
The woman in blue. By the sasa leo tutatafuta nani? Rogers. Masi. Wewe unajua ndo unajua venye hiyo Nigerian bag yako inakaa. So unajua ndo unajua the exact person. So unafaa uko hapa kama direction yangu.
Mimi
Uniambie
Mimi
namjua.
ni huyu.
naiona, nikiangalia hivi naiona.
Mimi hata tangulia mahali yako.
Unaijuanga tu.
Lakini kaliraruka ile sikendo alifanya shwa.
General Kararua. Hata irarua si irarue bado utawak nayo.
Nenda kuna maneno.
Au sio?
Tanua ingine kama hii.
Haya.
Au sio? Mambo vipi?
Poa sana.
Ah,
Mimi nani?
Nine.
Nimekuja kama mwizi, nimekimbia mbio mbio.
najua tu kama kawaida.
Sasa venye huyu mrembo wako tunataka tuone vile tunamfanya. Au sio?
Si ndio?
Kawaida yetu ni kama kawaida.
Kama kawaida.
Umekuwa ukituoji sana lakini so Kim huyo ndio Kim.
Ehe.
Tulikwambia atakushughulikia hiyo, yeye ndiye sasa atakushughulikia.
Yes.
Akilemewa tutaingia katikati.
Sawa sawa.
Au sio?
Lakini kusema ukweli Kim hajailemewa.
Haina
Namwaminia
Huyo hawezi lemewa na hatuwezi mpea kazi na alemewe.
Oh, ni Mr. Details, unajua. Eh?
Tunamwamini.
sawa sawa.
Ah.
Unataka kuona mama kama anakupenda.
Si ndio nani kama mama ananipenda. Kwa sababu nimekaa
Aha.
Ama anakukula pesa zako.
ama anakula dau yangu. Nataka nijione kama anakaa mama ananipenda ama yeye naye ni mtu wa kunikula dau zangu na kusare.
Oh.
Au sio?
Na hii look unajua na wewe unajua kutafuta look bado umemng'arisha kweli kweli.
kama kawaida.
Eh?
Mke wa mweshi.
Mkawasha hajua kutafutia watu look. Eh?
Huyo mrembo amevaa aje?
Amevaa dress ya white.
Okay.
Unasikia
Uonyeshe Kim picha.
Utaonyesha Kim picha.
Kisa achelewe amwende.
Sawa sawa, haina shida.
Sasa kitu utafanya, wewe ukimuona, sijui tuende na wapi?
Pale. Ni watu waliko wengi.
Nataka ubebe, utabeba.
Avoid kelele.
Hiyo bago.
Acha nikusaidie.
Utamsaidia alafu wewe demu ndiye anawaona.
Aone. By the way, inaweza kuwa demu anatuona. Beba mwenyewe.
Hatutaki tuchome video.
Tusichome. Acha nikuwekee microphone. Deal nayo accordingly.
Aya, tuende.
Sawa.
Najua you know your love. So ndio direct.
Yes, yes.
Eh? Kama hapa mbele tuko na wapenzi wawili.
Nibebe hivi kwa kichwa kwanza hivi ndio mambo iende vizuri.
Oh, so mama kwa kichwa.
Kichwa hivi. Ndio mambo iende sasa vizuri.
Sasa hebu tusaidie kuangalia ndio tujua kwa wapi. Wewe unajua. Eh? Silver.
Sawa. Kwa kichwa hivyo. Napenda sana. Director kwa wapi?
Director sasa unajua director wetu akona tu na sisi, eh?
Endelee ku
Eh? Silver analia tu muendelee kusubscribe the channel manze.
Alafu ende the Silver Family.
Eh? The Silver pia waingie wa subscribe.
Kim Family pia itakuja.
Very soon on the way, on the process coming. But for now, the Silvers first. So by the way, najua huyu dem bana tujamuona, najua tumetembea a distance for a while manze. Tutashindwa wako wapi?
Tuma huyo amtafute. Kim.
Nimpeleke wapi?
Check, acha ajipeleke mwenyewe.
Ajipeleke.
Yes, aenda na Kim. Nenda umseti sehemu.
Mweke pale mgoje demu wake.
Pale. Hebu tuende hapa kwa hii pavement tuone.
Ule mzee amekaa hapo nyuma yake.
Kwa pale kwa mzee. Acha tusonge huko. So hii story yako wewe na dem yako, okay, umekuwa mkidate for how long before upate kwenda abroad hivi?
Demu utampigia simu.
Dem.
Tumenini
Sawa, haina shida.
Tumenini like 4 years. Na nimeenda majuu 2 years ndio nimerudi.
Yeah.
Yes.
So umedate for 2 years na ukaenda majuu ndo umerudi.
For 4 years, nilidate for 4 years.
Umedate for 4 years. Ah, hii place iko sawa. So umedate
Hii siko sawa. Nataka tuingie sasa niko mnet bana. Hebu huyo mrembo mpigie.
Tumpigie.
Eh, amevaa aje?
Amo leta.
Amevaa white.
Eh.
Unasikia anasema umedate for 4 years.
Ama ni tutafanya wewe jiseti hapa sisi tuende. Cameraman tufuate, lakini amekwambia amesimama, usimpigie usikia kwa wapi?
Tapiga tu.
Mpigie. 07. Oh. Kuna nini hapo? Utampigia hapa ama nimpigie?
Pigie tu hapo. Acha tuangalie.
Usisome namba.
Na tusomangie namba sisi.
Nipe namba mrembo wako bro. Okay.
07.
Usisome namba, wewe andika tu, wewe andika namba.
Weka tu.
Wewe andika namba. Sasa ndo kunimba shika namba mrembo wako wewe.
Namba inasumbuaga lakini sawa tu.
Unajua simu tumeficha, amwambie una simu. Hata simu, mwambie simu simu uliomba. Sawa, ukaweka line.
Sawa sawa.
Alafu hata nafaa nikupee line, mwambie simu umeweka line ndani. Sawa?
Niko na mulika mwizi hapa.
Uko na mulika mwizi?
Eh.
Ah, kumbe ulishapangwa kabisa.
Hii simu ni yangu. Hii simu ni yangu.
Ni yako.
Ni Junior amekupea?
Mm.
Amekuika yangu ya tili. Sasa angalia zimeweza za tili, pesa za tili hapa. Sasa weka namba sasa.
Okay, by the hiyo namba
Mwambie hii ndio uko nayo.
Mimi ndio niko nayo.
Eh, unaona venye tumekupanga.
Sawa.
Microphone pia una deal pamoja pamoja.
Haina ile. So acha tujaribu kupiga the number. Ama uende
Kuja tumtafute juu video ifai kuwa refu eh.
Yeah, okay. Acha tumtafute. So umesema ni in white.
White.
Sasa wewe mwenye ashiki simu utajuaje bana?
Anaitwa nani?
So acha ni confirm kama ndo the girl. By the hata alikuwa nimetumiwa picha. Hebu kwanza ni confirm, juu nimeambia amevaa dress ya white. So actually, by the Silver, ama ni ule mwenye ako huko?
Confirm, enda tu lakini asione kama unamrekodi. Jifanye tu, sawa?
Sawa, hebu acha nicheze kama mimi. Japo hivi mambo ni vula. So guys, yeah. Hello, sasa? Yeah, okay, kwa wewe ulikuwa unafaa ku meet up na Rogers. Ah, ni wewe. So guys, nimempata ule girl, so naomba tuende hivi. Sijui kama unaweza jua mtu wako, maanake naona kwa ina so si tuende hivi. Maanake najua ni wewe. Siwezi kosea, juu nimeambiwa girl in a dress, in a white dress, nilikuwa nimetumia picha na nikaona ni wewe. So naona So who is the wife? Kwa sababu kama ni wewe, wewe ndo the wife, alafu huku kando kuna
Usilie, mama.
Huyu ni sister yangu.
Sister yako.
Eh.
So wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Gentries.
Gentris.
Eh.
Caesar anaitwa nani? Waitwa nani?
Naitwa Tifa.
Tifa.
Yep.
So hebu let's go the scene.
Yeah, haka ni katoi kangu.
Sasa mtoto wako?
Say hi. Yeah, huyu ni wangu.
Wako. So Gentris, as you can see, I can represent your man over there.
Are you excited to see Uncle?
Ni huyo ama si huyo?
Hata nimeshtuka.
Washtuka nini sasa?
Sikuamini ni yeye, siamini ni yeye cause akai.
Mbona unasema akai? Cause mimi naona tu ni yeye.
Cause amekuja na Nigeria bag.
Nigeria bag.
Eh.
Sasa sio ndo yeye, huyo ndo the real him. So huyo ndo yeye.
Hapana. Hapana.
Ha?
Hapana.
Hapana aje. Yes.
Dada.
Nini?
Hebu ngoja ngoja, like seriously. Huyu ndo msee ama? Like huyu ndo msee tunaendea. Hebu bana kuwa serious msee.
Eh?
Nimeshtuka.
Unashtuka nini?
Ai bana.
Cheki, usifanye tu hivi kuliko tu nini? Si tufike karibu na ndio tujue. Mchukue hivyo.
Ai walai hope ni jaba. Ai hapana. Hey.
Eti jaba. The man.
Sasa ui.
Aki babe. Sasa mbona unakaa hivi?
Hali ya maisha.
Hali ya maisha gani shwali?
Ai bana, ai bana.
Unakaa tu mtu mwenye ametoka kuchimba gold.
Nimeripotiwa.
Hapana.
Hebu ngoja, hebu ngoja, ngoja before tuendelee.
Hapana.
Like sasa huyu ndo msee wako alikuwa majuu ama?
Sinakwambia tu nimeshtuka.
Hey bana, mtu anakuaje majuu anakuja hivi msee?
Hapana.
Mizigo ziko wapi buda?
Ni life mazee. Na pia mnafahamu.
Life bana, vitu gani anakuja na hii kitu? Bana, hii kitu ni ya Kenya, anatokaje na hii kitu majuu?
Nimepatikana kabla mke wangu.
Ah. Kwani bana ulikuwa huku kidu? Sasa ni gani?
Ah, si cheza chini, cheza chini.
Sasa nicheze chini nini? Sasa msee anakadi ako na ganji.
Cheza chini.
Wewe utanipatia kitu kweli? Ai wala hizi.
Ah, cheza chini.
Mimi siwezi kuja hapa hivi na mtoi alafu tunakuja kuona msee anakaa hivi.
Cheza chini mtoto.
Wewe kwani wenzako wakifanya kazi ulikuwa unadu? Asiko ubaya bro bana, unatuleta down, hizi ni nini bana? Ai walai.
Aki babe umeniangusha.
Oe.
Sasa ni nini? Hizi amebeba bagi ni nini sasa?
Umeniangusha kabisa.
Nini umeweka hapa ndani?
Ona venye sister yangu ana react.
Ai.
Sijali, sijali.
Eh?
Wacha pressure.
Ati usiwaste time yangu bana, tumechoma fare, tumepanda nganya, alafu tunakuja kuona msee amebeba hizi vitu. Hata utatupatia transport ya kurudi home wewe. Ai bana, kuwa serious.
Chill, chill, chill,
Siwezi chill msee. Mimi nipe tu ganji yangu nitoke hapa. Mimi
chill.
Sasa hamwezi kubali sasa Caesar na hataki
sijakuja hapa kwenye ufala.
So sasa nataka shemeji, si ndio?
shemeji.
Ama nifanye aje?
Ah, umeniangusha, umeniangusha kabisa.
Sija tuangushe, umetudisappoint bana. Sisi tunakuja tu. Hadi ona huyu msee hadi amenunua maua. Sasa hizi ni za nini hadi? Hata vitu vingine maua ni expensive kuliko hii bag yako.
Nimeharibu pesa na kuletea maua.
Huyu mbeba nini ya maana hapo ndani?
We, ni kumoto msee huko.
Ah. Bana msee ananishukishia mbaya bana. Kama una ganji buda ongea. Bana sisi rada. Nani sana nipatie pesa yangu? Wewe niambia tunatoka home tunakujia pesa. Tunakuja msee yako kichele. Huyu ni nini sasa? Ah.
Tena pesa ya nini tena?
Hebu tulia.
Bana unaipea pesa zangu
Kwani ongoja. We, eti tena mko umelewa sister yako mnakujia do. Wewe kumwambia unakujia Abi.
Nilimwambia ni tunakujia Abi na pia alikuwa anataka pesa.
Uliniambiaje?
Tena ndo nini tena?
Alinishow hivi tunakujia msee wake mwenye ako majuu, unaona? Huyu msee anafaa kunisort.
Yes.
Kwanza for the record bana, mimi si sister yangu. Huyu ni moro wangu bana na namdai. Unaona? Ako na deni yangu. Sasa tunakuja msee ako majuu na msee bana hizi ni gani? Ai wale mimi siwezi waste time yangu hivi. Ah, nipatie tu pesa zangu.
Tulia.
Muungane na msee wako unipatie pesa.
Hebu tulia, najua kuna statement sijapata. Huyu si sizi yako.
Huyu si sizi yangu.
Bro, haujui dem.
Sasa mjui.
Haujui huyu.
Sasa mjui.
Eh?
Kuna muda amenishow nikuje tumsindie tuchukue mtu wake mwenye ako kichele, si unaona? Ati atanipatia pesa sasa rada. Hizi ni nini?
Aje kwa sikia kwanza unaongea sikujui.
Hizo gani yote huyu ndo mtu kwa tunakujia. Huyu ndo msee una braga ati wako Amerika huyu. Ah bana, acha hizo msee. Mimi nipatie pesa yangu nyi wawili. Mimi sijui kama hii ama ni scam.
Ngoja.
Pesa ya nini? Pesa ya nini tena kwanza? Pesa ya nini?
Utanisort pesa yangu ama nitoboe mimi. Mimi ndaongea.
Pesa ya nini kwanza?
Ai bana, mimi mtanichezea bana.
We bro.
Pesa ya nini kwanza?
Hata mtu aenda mweka chini, mimi msinichezee, mnipatie pesa yangu wewe. Wewe toa pesa.
What?
Ngoja, mtu huyu amweka chini wayo na ni mtoini wako.
Mtoto nani?
Wewe hujui bana. Mimi nipe pesa ama niseme, wewe unanisota ama?
Pesa
Ai.
Si mkidi ni wako.
Ai bana, nyinyi mtaniletea. Kwanza rada yako unanisogea sogea hivyo. Wewe ndio utanipea do.
Zi, doga zi wewe cheza chini, doga ni tena.
Utanipea do. Ah.
kwani mtoto wa nani tena?
Hebu tuambie mtoto na nani?
Bana mnanisota ama? Hey, aki walai.
Ha?
Mtoto wa nani?
Mkidi na nani?
Mtaka mtu chini mimi unafikiri najali?
Mtoto ni wangu.
Eh?
Ha?
Ah.
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako.
Eh.
Tena sio sister yako.
Sasa sister yako tena?
Ha?
Ni moro wangu tu nimemwambia kuje tukuchukue. Nikamwambia acheze kaa yeye.
Hebu tumove hivi kiasi. Ndugu yangu, hebu nibebe mzigo yako kidogo tu.
Niko na kusema tu kweli mtu isi wangu unaona?
Eti
Huyu amekuwa na msee wake ako mbali, si ndio? Ameenda akacheza kibaya amepata mtoi, si unaona? Sasa nikelea ngori. Na mimi ndio kucheza kama mimi sababu. Sana kuja hapa amekuja hivi, nataka mimi nifanye.
Nakuja kuona baby. Labda amekaa hivi. Tena shtuka tena pia kwa mtu hii tena je inanishangaza sana.
Sasa okay. Mimi sana naomba
Bana. Kuna baby hauna kitu, aje tu msee, aje tu.
Ngoja. 2 years babe.
Kuja hivyo aje.
Na unakuja tu kwa hivyo mkono tupu shwali. Mimi nimejituma nimekubaia maua.
Ndipo sana ningefanya nini?
Ndio maana ukongo unaniongelesha.
Depot bila do msee.
Mimi simu alininyang'anya nilikuwa namulika mwizi.
Haya, hapana babe, hapana.
Unafanya nini?
Sasa umekuja na ngapi mimi ni sote? Bana mimi siko kwa hii drama yenu. Umekuja na ngapi msee?
Kusoti. Kusoti kwanza unajua sasa kusoti mimi sikujui kwanza kitu ya kwanza na
Wewe amejaa hapa.
Amejaa mpaka salamu hakuna.
Unataka upewe salamu gani?
Kumeendaje? Ni nini?
Wewe amesema amekujia pesa.
Pesa kwa huyu jamaa.
Eti wewe amekujia pesa. To make the matter worse, niliuliza pale hivyo tukiwa pale kwa njia akasema yeye ni dadake huyu, unaona? Sasa kumbe sasa hivi kuja sasa yeye ndo wanafungua kweli anasema huyu si dadake ni rafiki yake.
Huyu ni rafiki yake.
Na huyu mtoto pia si wa dadake, na dadake alikuwa amesema mtoto ni wake. Kumbe alikuwa anamwambia bebe mtoto aseme ni wake ili apewe kichele.
Na huyu mtoto ni wa nani?
Na huyu madam bana ni wake.
Ni wa huyu.
Mimi sina mtoi, huyu ni mtoto wake.
Aya.
Nilikuwa nikuja hapa nijifanyie mtoi ni wangu angalau nipate ka kitu. Nakuja msana kuja na Nigeria na hadi hata ana do mzee. Sasa hizi ni gani?
Sasa makosa ni nani? Ni huyu ama ni huyu ama ni
Makosa mimi sitaki kujua makosa ni ya nani bro. Unaona mimi nitaka tu pesa yangu, unaona? Waniso tu pesa mimi nitoke hapa. Makosa itanisaidia na nini? Kwanza hebu kaa chini wewe.
Sasa sina dau. Sasa sina kichele.
Sasa unataka tukusaidiaje? Nini unaweza nipatie naweza nireplace ya pesa yangu? Huyu mtu wako ako na deni yangu bana. Mimi nimekuja hapa do.
Sina cha kupatia mimi.
Sasa unataka tufanye? Moja hey.
Sasa unajua huyu hana makosa. Hana makosa. Makosa ni huyu mwenye amekuleta hapa.
Tulia, tulia.
Nitulie nini wewe?
Tulia.
Unanipatia do yangu na mtu wako ama?
Kwa huyu ndio mpenzi wa huyu.
Huyu ni mtu gani Huyu ni mtu wake.
Na amempenda, anampenda.
Alikuwa anampenda, amenionyesha picha, ananiambia wameenda mbali na huyu msee, ananiambia vile mtu anamkuja na vitu za Dubai, sijui manini. Nashangaa bana hizi ni hata mwenyewe ukimulika hapo unaona hii ni nini msee? Hizi ni kamba gani zimefunga? Hizi ni kamba za mboga.
Na niko na swali.
Nigeria bag ni ya mboga.
Wewe umekuwa vitu za Dubai, umekuwa Dubai?
Nimekuwa Dubai mimi.
Huyu mtu sasa pia anatupima. Mara ya kwanza
Si umetuambia umetoka UK.
Nime- Nimeripotiwa kutoka Uganda nikapitia Dubai hivyo nikakuja Kenya.
Kwa hivyo pia wewe ni mkora. Umeripotiwa kutoka UK.
Eh.
Nataka kwenda shule msee. Nani anadipotiwanga kutoka UK akiwa Dubai ndo arudi Kenya? Mambo tunatupima msee.
Nilikuwa wajua ndio nikaripotiwa nikakuja hivi.
Wewe bado ni wewe unanipa pesa yangu ama? Umenitoa maua kumbe hakuna tunapata.
Hebu patiana pesa, patiana pesa.
Sina pesa.
Siwezi buy maua ya pesa mingi hivi alafu una pesa.
Bro, huyo mtoto ni wako?
Eh, mtoto ni wangu.
Oh, unajua mtoto ni wako, mtoto ni wako.
Huyu mtoto si wangu, mimi simjui hata.
Haumjui.
Mimi simjui.
Kwa hivyo wewe unaenda ukazaa na mwingine alafu unakuja
Eh, naweza kaje 2 years bila mwanaume.
Alafu umemkujia kwa airport na kuja kujifanya unampenda.
Naweza kaje Eh. Eh?
Mtu mwenyewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume hadi. Mwanaume gani anatoka tu? Wewe hata mwenyewe bro, unawezaje enda UK urudi na kagunia? Unataka watu wa Kenya wabebe nini ukikuja na hii?
Huyu jamaa. Si ametoka UK.
Ah, UK vitu gani? Mtu ametoka, huyu ametoka hata
Kwa hivyo pia wewe hata umekuwa tu unampenda juu ya pesa.
Ah, mimi nilikuwa nampenda genuine. But sasa amekuja ona venye anakaa.
Amekuwa anakutumia do.
Hajai nitumia hata pesa.
Ukuje mtumia pesa.
Alikuwa anamtumia. Ni ile tu pengine sasa ameniruka.
Amekuruka.
Pesa.
Ile tu ameniruka.
Sasa una venye unakaa mtu mwenye anaenda soko kuendea mboga.
Eh.
Surely anaendea saga zote.
Anaendea saga ama managu.
Takataka zote anaweka hapo.
Kwa hivyo ni- huyo Kwa hivyo tuseme ni blood fucking sahi.
Yaani bloody fucking sana.
Mshenzi.
Mshenzi gasia sana.
Yaani mimi nimeacha shughuli zangu ati nakujia hapa. Ai jamani.
Hadi ni buy maua surely.
jamani,
Na mko na madharau.
Sio madharau.
Gani bro, unataka tufurahi? Nini natufurahisha hapa?
Okay, wacha nikuulize tu swali madam. Wewe unafanya kazi?
Ya nafanya kazi msee.
What do you do?
Sasa kama unafanya kazi unawekewa mtoto udanganyiwe mtoto upewe 200.
Sasa si ameniambia tunakuja do na ni mori wangu. Kwani kuna ubani kuja pesa?
Unataka tuso?
Si tuso msee.
Eh.
Ai bana.
Ngoja, ulikuwa umepromise pesa ngapi?
Akawa amenipromise ananipa ya 10K. Tena hizo ni za juu tu za mkono za macho msee. Ilikuwa bado aniongezeka kitu kwa sababu mtu wake ako kichele.
Kwa hivyo amekuja tu akudanganyia mtoto useme mtoto ni wako.
Eh, ilikuwa nimedanganywa kwanza hiyo uongo inafaa nilipwe. Mimi siwezi kuja hapa nijifanye bure na sina mtoi.
Akulipe huyu ndiye akulipe huyu ndiye.
Wewe bana rada. Macha shughuli zangu bana, nyinyi mnipe pesa. Mnipe pesa bro. Mimi sija Uza hii kitu nipatie pesa bro.
Sasa unadai mimi ama unadai huyu? Wewe nafaa udai huyo mara kupatia kazi. Mimi za kupatia kazi yote.
Wewe rada msee. Unajua mimi nitakumaliza wewe unanijua si hatunijui. Nimeacha biashara zangu sababu yako.
Na maua ni ya nani?
Maua ilikuwa nimlete lakini simpei.
Unataka kupea nani?
Kuzoona venye anakaa.
Unataka kupelekea nani?
Ah, hapana.
Kwanza taleta hii itanilipa hii. Hii naweza uza. Nyinyi kwendeni bana.
Hata mna aibu nyinyi mmenitoa kwa kazi zangu.
Unakaa tu mtu mwenye ametoka kuchimba gold.
Wewe chukua mtoi wako hapa.
Umetoka kwa shimo ya gold. Sasa unakaa aje?
Hata wafai
Unaona sasa mtoto anakimbia, kumbe ulikuwa unadanganya.
Kumbe mtoto ni wake.
Hata unaona nimeweka mtoto chini.
Eh.
Nimeweka mtoto chini ashakimbia kwa mamake direct eh?
Eh.
Yaani ashajua mzazi ni nani. So baba kenye imesemekana hapa sasa hii mtoto ni wake. Sasa
Ah, demu amechemka.
Bana mimi niko vibaba na hey.
Hiyo 10K ulikuwa unataka kufanya nini?
Ai.
Unaenda kufanya nini 10K?
Ai bana nyinyi mjui ba. Ai. Kwanza wewe mbona unanisongezea kitu karibu unataka kunipea doa ama utanipea?
Nitakupea, nakuuliza unaenda kufanya nini?
Kwani biashara zangu zinakuhusuaje wewe pia? Utanipea ama? Unanishukishia msee?
Ah, ndio huyo muendelea na huyo mwenye.
Utanipatia hizo doa ukiniuliza utanipea?
Nini kimenilamba?
Fanya kiseona, najua pale unasikia, unasikia?
Eh.
Usiponipatia pesa zangu sijali na hii gunia yako. Na wewe, mimi sifanyangi kazi za bure, unasikia? Mimi si gava msee. Bubaki na mtu wako mwenye hata hana mbele huyu. Wewe kwenda msee, ishia. Kwanza ike leta ishia bana. Kuna mfala nyinyi.
We.
Kofia ni wake.
Kama na kofia unalia kofia. Usijali naweza kupea yangu. Nikupe?
Sawa.
Ah, chukua basi. Unafeel aje sasa? Eh?
Niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Uko bie?
Eh.
Okay, sasa naomba hebu tuangalieni hivi kidogo. Tumetoke huko. Unajua yule amekasirika, tusiangalie mtu amekasirika. So, umami unasemaje about mtu wako?
Mimi sioni kama tunaweza kaa na yeye.
Mbona huwezi kaa naye?
Cause aliniambia anaenda majuu, anaenda kutengeneza pesa, alafu sasa ona venye anarudia kikaa. Ona venye unakaa babe, surely.
Okay.
Sasa baby, nikikaa hivi sasa unaniruka, sasa unitaki, si ndio?
Unakaa aje? Ah, hapana, mimi siwezi kaa na wewe kama una pesa. Siwezi kaa na wewe kama una pesa.
Hatuwezi kaa naye kaa na pesa.
Siwezi kaa na wewe kama una pesa.
Basi hata pia unaona ulimcheat akiwa wewe.
Sasa mimi ni
Nilicheat cause singeweza kuvumilia. Huh? Wewe mwenyewe unipigii simu, una expect nifanye nini?
Ai.
Huh? Una expect nifanye?
So mimi umeniacha hivyo.
Ah, mimi siwezi kaa na mtu mwenye hana pesa. Kaa tu ukijua.
Okay.
Hatuwezi kaa na msee hana pesa.
Siwezi kaa na mtu mwenye hana pesa.
Sasa mbona huwezi kaa na mtu mwenye hana pesa?
Ona wewe venye anakaa, ona.
Na imagine amesema mmedate for 4 years before and abroad.
Ona. 4 years. We imagine hiyo 4 years nimemvumilia.
So
Nimemvumilia na mashida zake. Akienda majuu na expect mtu tofauti, unaona? Alafu sasa ona venye anakuja akikaa.
but ndio result ya abroad.
Ah, hapana.
Kama amenideportation sasa ningefanya nini amenideport sasa nimekuja tu sasa ndio uniambie kama umeniruka pia.
Hapana. Hapana.
Ni sawa tu, sasa sina do.
Mimi nimekuambia mtoto ndo huyu, mtoto ni wangu. Unaweza kaa na yeye?
Mimi siwezi kama mtoto mwenye si wangu.
Sasa kama mtoto sio wako basi pia muwezi kaa na Juu huwezi niambia unapenda mama na upendi mtoto.
Siwezi kana ni mtoto mwenye si wangu. Sasa utafanya hivi, rudisha mtoto kwa baba yake alafu kuja tukae.
Ah, mimi siwezi kaa na wewe. Kama haiwezekani basi acha ikae, acha iishe. Umesikia? Acha tu iishe. Kama huwezi kaa na mimi, acha tu ikae. Umesikia? Acha tu iishe. Umesikia? Cause mimi siwezi kaa na mtu broke kaa wewe. Umesikia? Kwanza hebu leta hii kofia yako. Kwanza wewe ni umbwa sana na sia na mimi.
Sasa bro, utafanyaje juu wife ndo amesema hizi kana juu una pesa. Plus pia wife ndo alikucheza sasa yako na mtoto. Utafanyaje?
Nilikuwa nataka kwanza maisha mengine. So hakuna vile nafanya, nilikuwa tu kama nirudi mshahara. Nifanye ma 1 2 huko.
Okay, na before hata niendelee, ulikuwa umesema unatumia udem dau, si ndio? Ulikuwa unamtumia do. But hapa hivi amekana huko unamtumia pesa.
Nilikuwa namtumia dola, lakini sasa vile amedeposit pesa yote na imebaki sasa. Hakuna vile nitatoa hiyo dau.
But sasa unajua kuna mbinu unaweza saidika kuzipata.
Naweza saidika, unaweza aje sasa naweza.
So ukitaka usaidizi wetu sema wacha sisi tujue kama unataka usaidizi.
Pia mtu anaweza nisaidia kwa sababu sasa sindafanya aje, sina shughuli sasa hivi, sina kufanya.
So far so good. Wewe demu wako umemtumia pesa mara ngapi?
Mtumia kama mara 15 hivi.
15.
Eh.
Hiyo pesa umemtumia inaweza fanya nini kwa maisha yako sasa hivi? Ukiamua kurudisha hiyo pesa sasa hivi.
Inaweza nichenjia, hata naweza buy shamba. Na nikuwe mkulima.
Oh.
Naendelea na kazi yangu nilikuwa nayo kwanza kitambo.
Ah.
Eh.
So guys, kuliko tuende mbali juu saa Roger mama kusema akuwa anaweza taka usaidizi apate kurudishiwa do yake yenye ametumiana for 15 times at least aone aanzishe maisha mengine. Sasa sijui vile kutakuwa, wacha sasa tuongee, wacha kwanza ni Silver mwenyewe akam afanye the nitwangaje the summary. Yeah.
Bro, demu ulikuwa unampenda kweli? Nimesikia 4 years.
Nilikuwa nampenda mbaya sana.
Na yeye anakufanyia hivi.
Nifanyie hivi.
Ah, inauma sana. Na itabidi usizoee.
Inasumbua. Hii sitazoea hii. Hii itabidi.
Kila kitu vitu zako amekupea unataka arudishe ama unamwachia tu?
Acha nimwachie tu aende ang'ang'ane nayo.
Kwa hivyo ashakuroga tayari, amekuwekea kamote.
Yeye amenogea kamote.
Umemwachia.
Nimemwachia.
Watu wangu vitu zake amemwachia, vitu zake ashamwachia. So hutaki akurudishie.
Sitaki anirudishie.
Amekuwekea kamote mbaya sana. Ile dawa amekuja nayo ni kongi. Unajua mimi ni mtu natembea na DT daktari, niko na daktari hapo natembea naye. Niko na mwingine hapo pia chini ya maji hapa nangi kamera. Mambo ikiharibika.
Ndo anakuanga available.
Lakini sasa wewe umesema hutaki.
Sitaki maana yake.
Sasa naacha nikuulize, Julia alikuwa mpenzi wako wa miaka 4. So unataka kujua nani mwenye mtoto?
Sasa hata mtoto huyo sina haraka na kujua mtoto.
Huyo jamaa unaona huyo jamaa amechanganyikiwa.
Unajua hata from
Tumwache apumzike ndiye atuambie kama anataka arudishie kila kitu ni kama eh?
acha hata hivyo. Kitu ya kwanza, jamaa alichanganyikiwa hata before afike hapo. Kwa sababu ya nini? Eh? Mara ya kwanza alikuwa like ametoka UK, kidogo kidogo ametoka Dubai. So unaona kwa mchanganyiko iliyokuwa.
Bye.
So pia kufika pale hivyo mke wake pia akakuwa like hii ni trash gani?
Bro, akili yako iko sawa sasa kweli?
Akili yangu sasa iko sawa, iko sawa.
Hebu hizi ni ngapi? Hizi.
2 3
Ah, yeah. Amekuambia.
Hizi ni ngapi? Hizi.
2
Hivi.
5.
Uwe.
5 4 ni 5. Huyu jamaa acha tumwache atulie kwanza.
For now.
Akili irudi sawa.
By the way.
Sasa hiyo unaona amesema amwachie na watu nyinyi mnasemaje? Jamaa ametoka jamaa tunajua ametoka UK. Hata namba yako ni ya UK. Wewe mwenyewe unasema umetoka Dubai.
Kuna kasoro pahali hata umeona, si ndio?
Kuna shida. Watu wangu make sure umeweza kusubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida. Au maliza funga sasa kwa funga.
Au sio? Ni kama Kim, lazima to go to details to find the truth about the guys, ndio? Unaona ako confused somehow, wacha tutajulia mbele. So guys, subscribe to the channel. Alafu tupatie advice, what do you want us to do? Because the guy amesema anaachia na mali. Nyinyi mnataka aje? Hebu mtuambie.
Sasa kitu tutafanya hiyo bag hiyo Nigerian bag.
Yes.
Itoe hapo. Enda mchukue bag zake. Enda mchukue bag zake.
Vile inafaa. Au sio?
Au sio?
Ndio hiyo.
Acha nichukue. Tuende bro, tuende na bag ziko wapi?
Hii acha ndakubebea.
Umeziweka wapi bag?
Iko kwa driving huko nyuma.
Yeah? Bag iko wapi?
Iko kwa driving huko nyuma.
Sasa tuende tuchukue.
So bye guys.
Bye.